Yo, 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 mambo vipi mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV? Karibu tena katika kipindi chetu cha mchongo. Kama unavyoona hali ya Mbweni Maputo si nzuri kiasi kwa sababu kulikuwa na mvua kubwa na mawingu kiasi. E bwana, mvua ndo imekata na watu tumeingia mzigoni. Leo niko na swali moja la moto sana linalosema hivi: nitajie bidhaa tatu ambazo zinapatikana duka la dawa lakini si za wagonjwa. Wewe unazijua? Kama unataka kuzifahamu usitoke, kaa hapo hapo tu tukasikie vijana wa kibongo, vijana wa hovyo wanajua nini kuhusiana na bidhaa hizo. Jamani, kama mnavyoona jamani, mvua imenyesha, hali ni mbaya, hatuelewi, baridi kama lote. Mambo vipi?
Poa, za kwako?
Safi, tuko live kupitia CMB Bright TV na tupo katika kipindi cha mchongo. Unaitwa nani?
Naitwa Juma Hassan.
Juma Hassan. Juma bwana, mimi nina swali la kizushi nataka kukuuliza. Naomba unitajie bidhaa tatu ambazo sio za wagonjwa lakini zinapatikana duka la dawa.
Ah, mbona mtihani?
Hasa mtihani wa nini?
Sio za wagonjwa,
Lakini zinapatikana duka la dawa.
Pampers.
Aha, nyingine.
Ah.
Wewe kwa upande wako wewe msaidie bwana Juma hapa.
Kuna kondom.
Kondom, aha. Wewe?
Sabuni.
Sabuni gani?
Sabuni ya rungu, sijui sabuni gani zingine zile.
Wewe?
Ase mimi najua bidhaa mbili tu.
Nitajie hizo hizo.
Ya kwanza Salama, ya pili Pampers.
Aha. Kwanza hebu tusubiri hapo kwenye Salama. Salama Jabiri au Salama nani?
Salama hizi kinga nini?
Kinga za ukimwi. Na mimba.
Ni ukimwi tu.
Ai we, Salama kondomu haizuii mimba.
Inazuia pia lakini ndio hivyo kidogo sana unajua. Ila kuna Salama, kuna Pampers na kuna na sijui kama vitu vingine vya kama mafuta na sijui.
Haya, asante.
Sawa.
Muwe na usiku mwema. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima kabisa?
Mzima.
Unajisikiaje na baridi hili?
Ni kawaida tu yani.
Unasikia kawaida? Wewe msanii gani wa Bongo Flava unampenda?
Bongo Flava. Hapo. Mario.
Mario, nyimbo gani nakukosha Mario pale?
Mario.
Eh?
Ya Mario. DX.
DX, hebu niimbie kidogo DX.
X. Eti anataka tena. Ya nini, ya nini? Miane nitaka tena. Ya nini, ya nini, yeah. Shi.
Shi, jamani Mario, umemuona kijana wako? Anaipenda DX. Una ma ex nini wewe?
Sana.
Tukio gani ushawahi kupigwa na ex mpaka ukafanya ukamwachaga enzi hizo?
Dharau.
Anadharau sana. Kwa sababu gani?
Hapo yani sijajua sasa kwake yeye.
Au kwa sababu una pesa wewe?
Amna, pesa zipo, mapenzi sio pesa.
Sasa hivi dada mjini mapenzi lazima uwe na hela.
Kawaida tu.
Au mbaili?
Amna, sio mbaili.
Poa.
Poa.
Bye. Mambo yakoje?
Fresh.
Unaizungumziaje hali ya hewa ya leo?
Da, imezingua kichizi yani.
Uelewi?
Sielewi kwa sababu biashara zenyewe zinajua inakopa miaisho. Bora jua kali watu wanaweza katembea na nini kuliko mamvua nakopa watu wanakaa sana ndani. Unasemaje mbaba?
Asa mbona wewe uko ndani?
Sasa ndio kama hivyo naweza hapa yenyewe nimekaa na tega tega na bisa hata wateja wenyewe wakija hata nimwambie wa ingia.
Tulia kwanza. Baby yupo nyumbani baby?
Bwana tafuta jirani mmoja mwenye siri tu. Bebe hayuko wala nini.
Unajua siri ya mtu mmoja eh? Za watu wawili sio siri tena hizo eh?
Mimi nisema mtafuta mmoja mwenye siri ile ambayo
Sasa unamtafuta mwenye siri.
Jirani mwenye siri.
Mwakani mwezi wa 6 au mwezi wa 5 siri inagundulika.
Haina hiyo. Mwaga bali.
Na swali la kizushi hapa. Unaweza ukanitajia bidhaa tatu ambazo sio za wagonjwa lakini zinapatikana duka la dawa?
Sio za wagonjwa, haiwezekani sasa.
We.
Duka la
Zipo, zipo, zipo.
tatu. Okay.
Mada wanauza sabuni nini?
Tajie.
Sawa kama hiyo mwanangu, kuna sabuni,
Jibu wewe, sio mimi.
kuna kondomu.
Aha.
Umeelewa hujanielewa?
Nimekuelewa.
Alafu pia unaweza kauza maji au?
No spray.
Yes.
Hata maji pia yapo.
Yes, spray.
Aha. Hivi unaweza ukaniambia kazi ya sabuni?
Yeah.
Nitajie kazi za sabuni ya kipande.
Unaweza kufanya kufulia nini?
Aha, ya kwanza, pili.
Umeelewa? Unataka kazi ngapi?
Nitajie hata yaani unazozijua wewe, ukiamua usema basi basi.
Nazozifahamu mbili tu, kufanya kufulia na kuoshea kama gari kama nini pikipiki.
Wacha we vyombo,
Vyombo vile unajua zile.
kupiga msasa,
Msasa ni nini msasa? Msasa si kwenye nani mbao.
si kusugua ukuta.
Ah, nimekuelewa.
Ah, unajua kujiongeza wewe.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Mbona umeshtuka?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Poa poa basi.
Haina noma.
Fresh.
Karibu sana.
Asante.
Karibuni na dukani pia jamani.
Ngoja last man vipi?
Fresh mami, inakuwaje?
Safi, uko poa?
Uko poa kabisa.
Yechu yechu.
Bless, bless.
Baridi laana.
Laana mzee, so poa.
Bwana, wewe unaonekana kama unapenda mambo ya sanaa sanaa nini, mziki. Mziki unauelewa wewe?
Ah, mi burudani yangu mziki, mpira ya mziki nauelewa, bila ya mziki sinajua.
Aha. Mziki ni msanii gani wa kibongo unamkubali kinoma noma?
Hip hop ama yoyote tu.
Yoyote unaona wewe anafanya vizuri kwako.
Alikiba.
Nyimbo yake gani ambayo unaipenda sana?
Nyimbo ya Alikiba ambaye naipenda sana. Nyimbo ya Alikiba ambaye naipenda sana. Du, Alikiba nyimbo zake zote kali ese. Ya napenda ngoma zote za Alikiba.
Tajia hata moja.
Makmuga.
Makmuga alienda South Africa, alikuwa na maisha bomba. Aha, na umesema ni mpenzi wa mpira. Hivi wewe ni timu gani kwa hapa Bongo?
Bongo. Bongo timu inaeleweka si moja tu.
Moja ipi hiyo?
Da Young Africans.
Young Africans, wazee wa kijani na njano, wananchi kabisa.
Na njano wananchi kabisa.
Njano na njano katika bendera inawakilisha nini?
Njano. Ah. Niache kidogo.
Sio madini? Basi kijani, kijani.
Njano. Kijani bwana ndio haisa zingatia.
Kama hujui najua wewe umezamia nchini kwetu, niambie kijani inawakilisha nini?
Mimi ni mgeni kweli Tanzania. Yaani
Kijani basi inawakilisha mimea ukijumuisha misitu, kilimo.
lakini ndio vitu hivyo hivyo kijani kijani si ndio mimea mimea, yani ndio vitu ni hivyo hivyo tu ya.
Ehe. Aha. Kwa hiyo wewe kesho tarehe 5 utakuwepo?
Kawaida uhakika siko Mkapa.
Ndio.
Uhakika mapema tu.
Unatabiri goli ngapi kupigwa pale?
Ah, mimi sitabiri kupigwa. Tabiri kushinda tunashinda.
Unashinda goli ngapi?
Na kumbukumbu mbovu kama mechi mbili hivi mtani wangu amenifunga. Kwa hiyo tatu zinahusika kawaida.
Asante sana.
Swala la muda tu.
Asante sana Makmuga.
Haya. Kiba huyo.
Lakini we Makmuga wapi hapa? Mbweni Maputo.
Mbweni Maputo.
Poa poa.
Karibuni sana.
Asa mnaona nilivyokuwa mwizi, nataka niondoke na Viberi TV yenu shika.
Mbona kuondoka na vitu vya maana sasa?
Poa poa. Naomba unitajie bidhaa tatu ambazo sio za wagonjwa lakini zinapatikana pharmacy, duka la dawa.
Itakuwa kondomu.
Sasa mbona umeitaja kwa chini chini hivyo, mimi hata sijakusikia.
Itakuwa kondomu.
Aha, na nini tena?
Nadhani ndio hiyo, ndio hicho tu nimejibu.
Hizo tu.
Ndio.
Wewe unazijua kondom tu, hamna bidhaa zingine ambazo sio za wagonjwa zinapatikana pharmacy?
Pampers pia.
Aha.
Mpaka vipodozi pia vinapatikana huko huko.
Haya, asante Bwana Mohamed.
Haya, karibu tena.
Haya, poa. Hebu nitajie bidhaa tatu ambazo sio za wagonjwa lakini zinapatikana duka la dawa.
Kondomu.
Aha.
Kondomu. Tuanza na kondomu kwanza.
Na
Ukiachana na kondomu kuna bana nimechemka.
Asa unachemkaje jamani we, hivi vya kunyolea ndevu kwani vya wagonjwa hivyo?
Kwani vinauza nani duka la madawa?
Vinauzwa.
Mbona si kuona.
Hujawahi kwenda? Asa wewe hujawahi uangaliaje wewe?
Naangalia si kuona mimi.
Msanii gani wa kibongo hapo wa Bongo Flava unampenda?
Jux.
Jux. Nyimbo gani ya Jux unaipenda zaidi?
Nyimbo ya Jux utaniua.
Hebu niimbie kidogo.
Ehe, hapo sasa.
Utaniua, utaniua, niimbie mimi hata sijui.
Mchongo upo hapo sasa kwenye kuimba. Sina sauti ya kuimba mimi.
Jifiche. Asa kwa nani anakusikiliza hapa? Si mimi na wewe tu ndo nakusikiliza vizuri.
Imekuwa asubuhi, uwanja wa mapenzi moyoni umechafuka. Hapo inatosha babu.
Uwanja moyoni umechafuka na mimi sitaki kufagia upendo. Uende, asante sana. Hapo hapo. Unaweza kunitajia bidhaa tatu ambazo sio za wagonjwa lakini zinapatikana duka la dawa?
Sio za wagonjwa. Zinapatikana wapi?
Duka la dawa.
Lingine labda
Hilo hilo nataka.
bidhaa ambayo inapatikana duka la dawa ila sio za wagonjwa, labda glucose.
Glucose, nyingine?
Then labda maybe hiyo tu.
Hiyo tu.
Yes.
Haya, asante.
Okay, thank you.
Poa poa.
Poa, asante.
Thank you.
Thank you too.
Thank you, thank you. Habari kaka?
Salama vipi?
Safi, uko poa?
Niko fresh.
Tuko live kupitia CMB Bright TV na tupo katika kipindi cha Mchongo. Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Paulo Zengo.
Kaka Paulo bwana, nina swali la kizushi nataka nikuulize.
Naam.
Unaweza kunitajia bidhaa tatu ambazo sio za wagonjwa lakini zinapatikana duka la dawa?
Ndiyo.
Naomba nitajie.
Cha kwanza kuna kondomu, kuna sabuni ya kuogea, kuna mafuta.
Asante kaka Paulo.
Naam.
Mambo vipi?
Poa, kwema?
Asa unanikimbia nini afu tuko live? Unajua unajiaibisha.
Hamna. Baridi ili najua tena.
Hebu angalia kamera.
Angalia kamera.
Shika kidevu. Mwanangu sana. Unaitwa nani?
Naitwa Hamisi.
Hamisi. Hamisi bwana, wewe ni mpenzi wa movie za Kihindi?
Ah.
Unapenda movie za wapi?
Napenda sana muziki.
Mziki. Ni msanii gani unamkubali hapa Bongo?
Yo.
Yo, Alikiba. Unajua nyimbo yake ipi unayoipenda sana? Hebu nitajie jina lake.
Kukimbia zamani siwezi.
Au niimbie, unaitaja tu.
Nahitaja tu. Nyimbo yake ya kizamani zamani zile.
Inaitwaje?
Naitwa nenda kamwambie.
Nenda kamwambie hivi ni Alikiba.
Na? Nasema?
Nenda kamwambie ni Alikiba.
Sio Alikiba. Kwa mangu mwenyewe.
Ya kwako mwenyewe? Niimbie sasa hapo, nishushie mistari. Ya kwako hiyo, hiyo ya kwako hiyo.
Ya kwangu mwenyewe. Hip hop Bongo Flava.
Basi tuseme hip hop.
Hip hop. Yeah, sina love kwako mimi naomba dua. Sina love kwako mimi naomba pia. Sina love kwako mimi naomba kia. Peace, I'm sorry. Nimetoka jua kali, nimetoka mbali, marafiki wapo juu, mimi naona nipo shwari. Star, nimesoma love kwako mimi naona gari. Baby I'm see free, mimi naona nipo shwari.
Woo!
Inatosha.
Asante, asante, asante. Afu kakimbia. Tuko na dada mrembo hapa. Mambo vipi mrembo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Tuko live kupitia CMB Bright TV na tupo katika kipindi cha Mchongo. Unaitwa nani?
Naitwa Aris.
Alice. Alice bwana, nina swali la kizushi nataka nikuulize. Naomba unitajie bidhaa tatu ambazo sio za wagonjwa lakini zinapatikana duka la dawa.
Zipo nyingi.
Nataka tatu tu.
Kuna mafuta. Kuna Kuna vitu vingi tu kama tishu, vingine kuna makeup.
Jamani, ziko nyingi ila dada ameamua kutuorozeshea tatu. Asante Dalis.
Haya, kwa heri.
Hizo chips unibakishie na mimi.
Haya, karibu.
Asante. Asante mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Aisee, kuna wauni nimekutana nao hapo kati, wamenipa mzuka, wameniburudisha kidogo, nimechangamka na mvua kama mnavyoiona. Angalizo, msije mkalala wawili wawili, mwakani muda kama huu sitomchangia mtu ela baby shower. Asante kwa kuwa nasi, narudia tena, asante tena na tena na tena. Usisahau kwenda YouTube pale mjini uka subscribe YouTube channel yetu ya CMB Bright TV. Vile vile usisahau kulike, kushare, kucomment katika page zetu za kijamii ambayo ni Instagram, Facebook, Twitter, TikTok and so far. Bye bye.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.